Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Wafanyakazi 127 wanaofanya kazi katika hoteli ya Mount Meru iliyopo mkoani Arusha wamefukuzwa kazi huku wakiomba serikali pamoja na mamlaka husika kuingilia kati swala hilo, kwani utaratibu uliotumika kuwafukuza kazi haukufuata sheria. Mara baada ya malalamiko hayo yaliyotolewa na wafanyakazi nje ya hoteli hiyo, Ayo TV pamoja na millardayo.com imemtafuta mkurugenzi wa kampuni hiyo ambapo amekiri kuwafukuza kazi wafanyakazi 127 huku akidai taratibu zote za kuwafukuza kazi zimefuatwa.
Kwa majina naitwa Elizabeth Emmanuel Wangai, ni mfanyakazi wa Mount Meru Sales and Marketing Department, na wote mnaotuona hapa ni wafanyakazi wa Mount Meru Hotel. Na malalamiko yetu makubwa ni kwamba hatukatai kupunguzwa kazi kutokana na tatizo la COVID ambalo limetokea. Lakini malalamiko yetu makubwa, tulikuwa tuna mkataba wa hali bora ambao ni baina ya mwajiri na wafanyakazi. Mimi ni mwenyekiti wa CHODAWU pia na wawakilisha wafanyakazi. Mwajiri kitu alifanya, mkataba wa hali bora ulikuwa umeisha muda wake. Mwajiri akataka tukae chini tujadili. Sasa mbaya zaidi akaambiwa na viongozi wetu wa CHODAWU makao makuu ya kwamba sasa hivi hali ni mbaya, watu wako unpaid leave, walioko kazini wanalipwa kwa 50%. Sasa leo hii utaboresha kitu gani na hakuna biashara? Mwajiri akaona ili kwa sababu nia na mazumuni yake ilikuwa ni kupunguza wafanyakazi, akaona ule mkataba ni kama unambana. Kwa hiyo kitu alichofanya akauterminate, akaufuta ule mkataba na akasema hautambui, akaendelea na nia yake ya kupunguza wafanyakazi. Mbaya zaidi na staff wanacholilia, kuna wafanyakazi wamefanya kazi miaka 10 wako hapa. Leo unamtoa notice ya mwezi mmoja, wakati kwenye ule mkataba wa hali bora angekuwa na mishahara yake 12, lakini leo unampa mshahara wake mmoja. Ndio watu wanachokilalamikia. Na tokea mwaka jana mwezi wa 9 hajawahi kulipa mishahara. Ni asilimia zinaenda vile vile, hafati sheria, yeye ni mbabe, na kwa sababu ana hela anajiona yuko juu ya sheria.
Anajiita Simba.
Anajiita Simba, anapita popote na haogopi chochote. Sasa sisi kitu ambacho tunalalamika, tunaomba ujumbe wetu ufike serikalini.
Silvia Damian Macha ni mjumbe wa chama cha wafanyakazi CHODAWU. Tumepewa barua za kupunguzwa kazi ghafla hapa Mount Meru Hotel bila sababu ya msingi. Lakini mwajiri anadai kwamba hali ni mbaya ya biashara. Sisi ndio kama wauzaji wa Mount Meru tunaijua biashara sio mbaya, na ameweza kuajiri wageni watatu wazungu wako nje wanalipwa online. Ameajiri wa milioni 50, milioni 35 wawili. Kwa hiyo ni hela ambayo inatosha kulipa wafanyakazi wote kabisa wa hali ya chini hapa Mount Meru. Kwa hiyo akisema hali ni mbaya, tunaona kwamba anatuonea. Basi cha msingi atulipe azipa CBA, chama cha wafanyakazi wameingia CBA na Mount Meru. Kwa hiyo na CBA na kifungu inasema kwamba haiterminatiwe, inaendelea kuboreshwa.
Naitwa Daudi Gunda, ni mfanyakazi wa Mount Meru Hotel. Na kufikia leo tumepunguzwa wafanyakazi takribani 152. Lakini kilio chetu ni haki haijatendeka katika kupunguzwa kazi. Tuna mkataba wa CBA, mkataba wa kudumu ambaye ilikuwa ni makubaliano kati ya kampuni na wafanyakazi kwamba mimi ninapoachishwa kazi ule mkataba unaelekeza kulipwa miezi 12. Lakini kufikia leo tumepunguzwa wafanyakazi 152 kwa mshahara wa mwezi moja. Hilo ni la kwanza ambayo tumeona haki haijatendeka. Jambo la pili, mimi naiomba serikali kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alitazame kwa jicho la pili hili swala, kwa sababu tayari tumeondoka kwa kilio kikubwa. Hata sasa hatuelewi tutaenda kuanzaje maisha yetu, kwa sababu kwanza tumeanza kupewa nusu mshahara tangu mwezi wa 4 mwaka jana. Tulikaa nje ya ajira miezi mitatu bila malipo. Baada ya hapo wakatuita tukaanza kupewa rotation, maana yake kupeana zamu kwa shifti, lakini kwa nusu mshahara.
Kwa hiyo tumelipwa nusu mshahara ndani ya mwaka mmoja takriban hivi.
Mimi kwa majina naitwa Yohana Ladislaus Malima, ni mfanyakazi ambaye nimeachishwa kazi katika kampuni ya Hodi Hotel Management Company Limited ambayo inajulikana kama Hodi Hotel Management Company Limited, ikifanya biashara kwa jina la Mount Meru Hotel. Tuliandika pia barua ya juu ya unyanyasaji wa mwajiri, ambayo barua hiyo tuliandika kwa waziri wa kazi, lakini pia tuliandika kwa waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Hatujui kama wamezipata, lakini tunaomba wafuatilie swala hili kwa sababu lina umuhimu sana. Wafanyakazi zaidi ya 100 na kitu wameachishwa kazi pasipo kufuata sheria yoyote. Tunadai kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana, kuanzia mwezi wa 10 mpaka tunapozungumza leo, miezi kama 8.
Yaani hizo ni taarifa za kweli na zimefuata taratibu zote, kwa sababu tumekuwa nao na kelele tangia mwaka jana mwezi wa 10. Kwa hiyo tulichokifanya sisi ni kufuata taratibu zote za sheria zinavyotaka. 127.